Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Jumamosi ya hii leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2022, ni kwambia milipuko imesikika siku ya Ijumaa katika mji wa Zaporizhzhia unaodhibitiwa na Kiev, kituo cha habari cha Strana kinaripoti. Maelezo ya tukio hilo hayajulikani. Onyo la uvamizi wa anga pia limetangazwa katika jiji hilo. Mamlaka pia zimewaomba wakazi kusalia kwenye makazi. Kiev ilipoteza udhibiti wa karibu asilimia 72 hadi 73 ya mkoa wa Zaporizhzhia wakati Urusi ilipoanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Hata hivyo, wanajeshi wa Ukraine bado wanadhibiti mji mkubwa zaidi wa eneo hilo wa Zaporizhzhia. Sasa zaidi ya raia 1100 wa Ukraine wanapewa mafunzo katika Umoja wa Ulaya kama sehemu ya misheni ya usaidizi wa Umoja wa Ulaya Ukraine. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amesema. Anasema EUMAM imefikia uwezo wake kamili wa utendaji kazi. Wanajeshi 1100 tayari wanapewa mafunzo. Mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya katika mambo ya nje na sera ya usalama, makamu wa rais Josep Borrell aliandika kwenye Twitter, misheni itatoa ofa za mafunzo ya kushughulikia mahitaji ya Kiukraine na tutatoa rasilimali euro milioni 16 kwa vifaa hatari kwa madhumuni ya mafunzo. Viongozi wa Ulaya walitangaza kuzinduliwa kwa EUMAM Ukraine mnamo Novemba, wakipanga kutoa mafunzo kwa wanajeshi 15,000 wa Kiukraine ndani ya miezi 24. Baadhi ya euro milioni 106.7 zinapaswa kutengwa kwa mahitaji yake. Kulingana na huduma ya kitendo ya nje ya AU, misheni hiyo itatoa mafunzo ya mtu binafsi ya pamoja na maalum kwa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine na vitengo vya ulinzi wa eneo. Vituo vya mafunzo vya AU kwa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vitapatikana kwenye eneo la Ujerumani na Poland. Uwezekano wa kushirikiana majimbo mengine kwa mafunzo ya vikundi vya mapigano unazingatiwa. Sasa wakazi wa Donetsk inaelezwa kwamba hawawezi kupata nishati yoyote ya joto wakati wa msimu wa baridi kwa sababu ya operesheni za mapigano zinazoendelea. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Steven Dujarric amesema Ijumaa. Nikimnukuu, anasema wakati hali ya joto inayoendelea kushuka nchini Ukraine inavyoendelea kushuka nchini Ukraine, joto limekuwa kama ilivyotajwa kuwa suala kuu katika eneo la Donetsk. Kwa upande unaodhibitiwa na Urusi, ikiwa ni pamoja na jiji la Donetsk lenyewe, familia haziwezi kupasha joto nyumba zao kwani mfumo mkuu haufanyi kazi. Maji ya bomba pia yanadhibitiwa kwa siku chache kwa wiki kwa masaa machache. Kwa upande unaodhibitiwa na Ukraine, watu wengi waliokaa katika miji ya mstari wa mbele ni wazee, hasa wanawake wazee, watu wenye ulemavu na makundi mengine yaliyo katika mazingira magumu. Kuhakikisha kwamba wanalindwa na kupata huduma ya joto wakati wa majira ya baridi inaweza kuwa suala la kuishi kwao. Alibainisha kuwa operesheni na mapigano zinaendelea karibu na Donetsk, lakini hakusema ni nani anayeshambulia jiji hilo. Kulingana na ripoti za awali, wilaya za kati za Donetsk zimepigwa makombora zimepigwa na maroketi ya Grad, huku raia watatu wakiuawa. Sasa wanajeshi wa Ukraine pia wanalenga makusudi mitaa. Sasa inaelezwa kwamba wanajeshi wa Ukraine wanalenga makusudi mitaa yenye shughuli nyingi zaidi za Donetsk. Vladimir Bidevka, spika baraza la watu la Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema Ijumaa. Nikimnukuu, anasema hali ya Donetsk imekuwa mbaya sana katika siku za hivi karibuni. Wafashisti wa Ukraine wanalenga kwa makusudi makao, mitaa iliyo na watu wengi zaidi na vifaa vya miundombinu ili kutoa mgomo kutoka na vifaa vya miundombinu. Alisisitiza kuwa mashambulizi haya hayana maana kabisa kwa mtazamo wa kijeshi na ni ugaidi mtupu unaofadhiliwa na nchi za Magharibi. Nchi za Ulaya zinashindana kihalisi katika majaribio yao ya kuishutumu Urusi kwa jambo lolote linalohusiana na ugaidi, lakini wanafumbia macho kile Ukraine inachofanya. Wafadhili utawala wa Nazi wakimwaga silaha za kutosha. Wilaya za kati za Donetsk zimepigwa makombora kutoka kwa virusha roketi vingi vya Grad siku nzima, huku raia watatu. Sasa hayo yakiendelea, ni kwamba Urusi ni lidude likubwa. Bei ya mafuta duniani inaweza kuzidi dola 100, huku kukiwa na kuanzishwa kwa bei ya kikomo ya dola 60 ya AU kwa mafuta ya Urusi na uwezekano wa kupunguza mauzo ya nje ya Urusi, anasema Kirill Melnikov, mkuu wa kitengo cha maendeleo ya nishati. Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zilijadili bei ya kikomo ya dola 60 kwa mafuta ya Urusi yanayosafirishwa kwa baharini Ijumaa, na uamuzi huo sasa utaidhinishwa na Baraza la Ulaya. Mkataba huo unamaanisha kuanzishwa kwa utaratibu wa kurekebisha ambao utahitaji kwamba bei ya kuagiza ya mafuta ya Kirusi inakaa angalau asilimia 5 chini ya bei ya soko. Wakati huo huo, Alexandra Potvin, mchambuzi mkuu wa Finam, anasema kuwa kiwango cha kikomo cha bei kilichojadiliwa Kitahakikisha kuwa mafuta ya Urusi yatahifadhi sehemu kubwa kwenye soko la kimataifa. Kwa mujibu wa mtaalam, bei iko karibu na bei ya sasa na utaratibu wa usimamizi hufanya iwezekanavyo kubaki zaidi ya mauzo ya nje ya mafuta ya Urusi. Wakati huo huo, Urusi bado haijachapisha hati rasmi kuhusu usafirishaji baada ya kuanzishwa kwa kikomo cha bei. Hapo awali Urusi ilidai kuwa haitatoa rasilimali kwa nchi ambazo zitapunguza bei kwa ajili yao, kwamba inazingatia bei ya juu isiyokubalika na inakusudia kufanya kazi chini ya masharti ya soko huria pekee. Bei ya kikomo ya mafuta ya Urusi iliyoletwa na Marekani na washirika wake inamaanisha kwa vitendo kwamba kanuni za msingi za soko huria zinarekebishwa, ubalozi wa Urusi nchini Marekani umesema kwenye taarifa yao. Taarifa hiyo inasema hivi: tulizingatia madai ya kiburi ya utawala ya Marekani kuhusu makubaliano na washirika wake juu ya kikomo cha bei ya mafuta ya Urusi, ubalozi ulisema. Wataalamu wa mikakati mjini Washington wakijificha nyuma ya kauli mbiu adhimu ya kuhakikisha usalama wa nishati kwa nchi zinazoendelea, wanadumisha ukuta wa ukimya juu ya ukweli kwamba kukosekana kwa usawa kwa sasa kwenye soko la nishati kunatokana na vitendo vyao vibaya. Kwanza kabisa, kuanzishwa kwa vikwazo dhidi ya Urusi na kupiga marufuku uagizaji wa nishati kutoka nchi yetu. Kwa uimara unaostahili maombi bora, Magharibi ya pamoja inajaribu kutatua masuala ambayo yenyewe ilianzisha. Waraka unaendelea. Kwa kweli tunashuhudia urekebishaji upya wa kanuni za msingi za masoko huria. Kulingana na wanadiplomasia wa Urusi, hatua kama hizi bila shaka zitasababisha kuongezeka kwa kutokuwa na uhakika na kuweka gharama kubwa kwa watumiaji wa malighafi. Zaidi ya hayo, kuanzia sasa hakuna nchi ambayo haina kinga dhidi ya kuanzishwa kwa kila aina ya caps kwenye mauzo yake ya nje iliyosambazwa kwa sababu za kisiasa. Kumbuka, kwa sasa mafuta ya Urusi bado yanahitajika sana na nchi za Ulaya pamoja na Amerika. Wanachama wa kundi saba, wanachama wa kundi la G7 na Australia walisema katika taarifa pamoja siku ya Jumamosi wamekubaliana kuweka bei kikomo ya mafuta ya Urusi kwa kiwango cha dola 60 kwa pipa. Uamuzi ni kuanza kutumika tarehe 5 Disemba 2022 au hivi karibuni baada ya hapo. Uamuzi sawia kuhusu bidhaa za petroli za Urusi utaanza kutumika tarehe 5 Februari 2023. Bei za juu zaidi zitatangazwa tofauti baadaye. Rais huyu wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Oktoba 12 kwamba Moscow haitagharamia ustawi wa mtu mwingine na kuuza nje rasilimali zake za nishati kwa wale wanaoweka kikomo cha bei kwao. Aliita mazoezi ya bei kikomo ni ujanja wa cardboard na udanganyifu wa wazi. Kando na hayo, katika hotuba yake katika wiki ya nishati ya Urusi, rais alionya kwamba mapunguza bei ya mafuta ni hatari, ni hatari kwa uchumi wa soko la kimataifa na ustawi wa mabilioni ya watu. Urusi inasema imekasirishwa na Ufaransa kuunga mkono mahakama ya uhalifu wa kivita. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema kuwa imekasirishwa na taarifa kutoka kwa Wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa iliyounga mkono mipango ya kuunda mahakama ya kushughulikia uwezekano wa uhalifu uliofanywa na Urusi nchini Ukraine. Katika taarifa, wizara hiyo ilikosoa mipango ambayo ingewezesha Umoja wa Ulaya kuunda mahakama maalum kuchunguza na kushtaki uwezekano wa uhalifu wa kivita wa Urusi. Kwingineko, msemaji wa jeshi la Urusi Igor Konashenkov amesema kuwa vikosi vya nchi hiyo vimezuia mashambulizi ya jeshi la Ukraine katika eneo la kusini la Donetsk na kuwaua zaidi ya wanajeshi 50. Konashenkov ameongeza kusema kuwa vikosi vya wanajeshi wa Urusi vinaendelea na operesheni maalum ya kijeshi, na Konashenkov pia anaongeza kwamba katika eneo la Donetsk kuna mashambulizi thabiti ya Urusi. Eneo la Kurdyumivka limekombolewa kabisa na kwamba zaidi ya wanajeshi 60 wa Ukraine, vifaru vitatu na magari 6 ya kivita yaliharibiwa. Kulingana na Konashenkov, wanajeshi 11 wa kikosi cha wanajeshi cha Ukraine walijisalimisha katika eneo la Lyman.